Mmoja mmoja nikiwa namwombea watu. Mwingine nakwambia, mwingine anakuuliza nini unataka. Nani anakumbuka huyu? Alisema anataka nini? Alisema nimwombee nini? Eh? Si alisema
Ombe mume wake arudi.
eh?
Ulisema ombe mume wake arudi.
Aokoke na arudi. Hebu niambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema niombee mume wako arudi na aokoke.
Okoke.
Ulisema hivyo. Nikuuliza unataka nikuombee nini? Uniambia mume wako arudi na aokoke.
Naokoka.
Hebu tuambie.
Ameokoka saa hii na amerudi.
Amerudi. Amerudi. Geukia jirani mwambie vyangu virudi. Nikuombea nini? Kwa vile amesema acha nisijiseme mwenyewe. Niwaombee nini? Kitu nawaombea tu mpokee neema ya maombi. Hiyo ndio itawasaidia. Nyakati tulizo, hiyo tu ndio itawasaidia. Muombe na msome tu Biblia. Alafu mfanye vile Mungu anataka. Basi. Hautaanguka. Utakuwa unatamka tu vitu pole pole. Haina haja ya kung'ang'ana. Sisemi watu wale wana shout kwamba hawana Mungu. Kila mtu ameitwa na mwito wake. Na pia kuna mahali unafika imani yako inakuwa tofauti. Kama sasa mahali imani yangu imefika, hata nikaongea hata polepole, naamini kansa haijainuka. Mimi nikasema tu pole, hiyo tu. Kwa sababu si mimi naongea ndani yangu. Sio mimi ninayesema, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayesema, ni Yesu ndani yangu. Ukiamini hivyo, si kwamba ni wewe unasema, ni Yesu, hakuna kitu kitashindiwa kutendeka. Paulo anasema si mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Sasa kama ni Kristo anaishi ndani yangu, si ndio huyo atasema? Akisema si haya mambo yatatendeka. Sasa namuita kanisani sasa hapa. Sio kule alienda hapa.
Amen.
Wanataka aje hapa.
Amen.
Anaitwa nani?
Moses Kalama.
Sasa Moses. Moses Kalama, nimekuita keti hapa wazee. Jesus name. Tumpe Yesu. Sasa ushuke na mkanda. Wow. Enda na amani. Moses Kalama. Sije imagine mnatoka naye sasa, mmeingia kanisani mnatafuta viti mketi. Imagine. Imagine. Si akimagine inatendeka. Tafuta.
Baada ya kuombewa nimeenda pale nikaomba. Baadaye nikashikwa na kama kausingizi fulani. Alafu nikaletewa picha ya pasta mwingine Matsangoni. Alafu nikaanza kumwombea. Na hiyo haikuwa kawaida yangu.
Haiko kawaida. Ulikuwa hauwezi kuwa na maono.
Okay. Kuna wakati hapo nyuma nilikuwa naweza kukaa kama, yani kuna kipindi fulani cha njozi. Naweza kuwa naota yani kila siku nikilala, hata kama silali. Maanake nikienda kwa kitanda nataka kulala basi ninaota usiku mzima. Alafu kuna kuja kipindi inaisha.
Kaisha.
Sasa uliponihudumia hapa, nilipofika pale kuanza kuomba nikaanza kuona hizo picha.
Hizo ndoto. Zikarudi. Si nasema ndoto zirudi. Si nimekuombea. Na zimerudi sasa hivi. Sasa kama yake imerudi sasa hivi, si yako irudi leo leo. Kile kilipotea kwako kirudi leo leo. Kuna
Washwa sana, sijui shida ni nini.
umeshauri.
So vile tu tulikuwa tunaombewa, akanipatia yale maji na akasema mpokee uponyaji. Hapo hapo pia kwa tumbo nilikuwa nasikia kama nawashwa naumia sana, but after kunywa yale maji sasa siwashi tena. Yaani nimemshukuru Mungu mpaka nimeshangaa.
Umepona? Sasa hivi. Hata si kesho, sasa hivi. Wow. Sio upokee pia huo mwasho wote wa kichwa pia uondoke in Jesus name. Enda na baraka za Bwana zikufuate. Karibu. Tuambie umeenda hapo wenyewe.
Praise God.
Amen.
Mimi kutoka jana jioni nilikuwa na feel sina nguvu, nasikia niko weak na nilikuwa na pains za this side.
Una pains.
Yeah, this side na throat. Nilipokunywa maji nimekuwa relieved. I have no pain now.
Wewe watu wamemiminika mpaka kule nyuma Unaamini kuna kitu kimeingia kwako katika Mungu. Si lazima tu wewe sasa hivi kuna kitu kimeingia kwako. Kile umeaminia kimeingia. Kwa sababu si kitu ya kawaida. It's the grace of God. Hata kesha sio tunaombaga tu. Lakini kwa nini leo Mungu ametaka tufanye? Kwa sababu mambo ya Mungu ni tofauti na mambo ya mwanadamu. Praise be to God. So me, I'm just preparing grace.